Na mtazamaji, na moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine ambayo ni taarifa iliyofanywa kwa njia ya simu, ni kuwa katika kila taifa huru kuna alama na nyenzo rasmi zinazobeba mamlaka na heshima ya dola. Moja ya alama hizo nchini Kenya ni muhuri wa umma uitwao public seal katika kimombo. Huu si muhuri wa kawaida wa ofisi, bali ni chombo maalum cha kuthibitisha uhalali wa nyaraka na maamuzi yanayotoka kwa mamlaka ya juu zaidi serikalini. Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga ni kiongozi wa hivi punde ambaye ametilia shaka uvumi unaoenezwa kuwa chombo hicho muhimu kimehamishiwa katika afisi ya rais, akiashiria hofu ya matumizi mabaya ya kifaa hicho, mtazamo ulioonekana kuungwa mkono na wakili Chebukoti. Mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tujue tu muhuri wa umma ni nini kutoka kwa wakili huyo.
Unajua kama ni signature inaweza kuwa forged. Sasa kwa kuleta uwiano kabisa, wanaamua wachukue public seal ikuwe like the official signing of it, na it has a basis. Na pia ukiangalia katika katiba yetu ya Kenya, ukiangalia article 9 of it, ni hata ni pia ni kitu cha kuleta utengamano, it's a symbol of national unity. Yani imepewa status ya national flag, imepewa status ya national anthem, hiyo ukiangalia article 9 of the constitution. Yeah, so ni kitu ambacho inafaa kiwe kuwe na kuzingatia kabisa, yani si kitu hivi hivi tu, it's not something very normal, it's not your normal maybe things of public seal. Na hata ukiangalia maybe kulete karibu sana kipengee cha Evidence Act inasema ya kwamba it is the court should take judicial notice, yani katika document yoyote ambayo imewekwa ile sahihi ya public seal, koti inachukua judicial notice, yani inachukua ina jaribu kusema Kiswahili kidogo, lakini koti inazingatia kwamba hiyo kitu ni sahihi, yani haina uwiano wowote. Maybe nisisitize, the basis ya public seal ni article 9 of the constitution, na ni moja tu, ni moja tu nchini yote, ni moja tu humo nchini ya kwamba yani ni moja tu, ni moja tu, na ni ile tu moja ambayo iko katika article 9 of the constitution.
Naam.
Ni kama tu vile kunaweza kuwa na bendera ya Kenya. Bendera ya Kenya ni moja tu, na maybe tofauti ya bendera ya Kenya na public seal ni kwamba hiyo bendera ya Kenya unaweza pata bendera ya Kenya iko mahali hapa, ingine iko mahali pale, there is an element of reproduction kutoa nyingine, lakini public seal ni moja tu humu nchini, ni moja tu ile ambayo iko katika article 9 of the constitution. Okay. Maybe nisisitize kidogo, ukisoma article 154 of the constitution inapatiana office of the Attorney General. Kidogo tena maybe kwa kile ambacho kinaendelea sasa, pia kuna ile provision ya chief of staff of the president ambayo anasema public seal iko kwa chief na chief of the staff of the president. So ukiangalia maybe nilete mahali controversy ilikuja kwa chief of staff of the president, ilikuja through executive order number 1 of 2023, ambayo ukisoma vizuri unakumbuka ile executive order ambayo ilipatiana kiongozi wa Musalia Mudavadi kuwa the prime minister, kumpatia mamlaka ya the prime minister. So ukisoma vizuri ile the same same executive order number 21, number 1 of 2023 ambayo ilikuja miezi kadhaa baada ya kuapishwa kwa rais wetu William Samoei Ruto, page 4 of it ilipatiana ofisi ya chief of staff ambayo sasa ilimuidhinisha Bwana Koskei kuwa the chief of staff. Na ukisoma katika ile page 4 ilipatiana ya kwamba baadhi ya kazi za huyo chief of staff Bwana Koskei itakuwa kuwa custodian of the public seal and other instruments of state and national prosperity. Maybe naona kwamba hata hili swala ambalo linakuja sasa maybe lingeweza kuonwa wakati ule, kwa sababu ingeonwa wakati ule maybe mtu angechallenge hii katika mahakama yetu, kwa sababu inawiana na kipengee cha the Office of the Attorney General Act, kwa sababu ukisoma Office of the Attorney General Act ambayo ilikuja kabla hata this executive order, katika section 28 of the Attorney General Act inasema the Attorney General shall be the custodian of the public seal. Na maybe baadhi ya functions za Attorney General ilikuwa kuweka ile public seal na pia kuhakikisha inatumika kulingana na sheria na yani inatumika na Mwongozo wa Attorney General. Na nikulete kabisa nyumbani, ukiangalia sheria yetu under Article 154 vile nimesema inapatiana kuwepo kwa ofisi ya Attorney General. Pia inasema kazi ya Attorney General itakuwa kuweka ile public seal. So nimejaribu kuonyesha ya kwamba kulikuwa na sheria ambazo ziliundwa kabla, na maybe kuweka mkazo kidogo, katiba yetu ya Kenya ndio it is the chief authority, like it is the main law. There is no law which should contravene the constitution. Yani hakuna sheria yoyote ambayo inaweza undwa ama order yoyote ya mnamuzi yoyote ambayo inaweza pinga constitution yetu. So kisheria na kikatiba ya Kenya, the public seal inafaa iwekwe na ofisi ya the Attorney General. Order ambayo alifaa haikupata kwa sababu alitumia mamlaka ambayo si yake. So kama yule nini chief of staff atatumia ile public seal ili hali hana uwezo kikatiba ya kutumia ile public seal, then utajua kwamba mtu anaweza enda kotini, mtu yeyote ile, hata kama ndio itachukua muda upi, aseme decision ambayo alitumia akitumia ile public seal ilikuwa wingi wa mamlaka yake kikatiba, na kwa sababu hata ofisi ya chief of staff haiko, ni ofisi tu ya kusaidia president ambaye imekuja na this executive order, so haezi hiyo ofisi haezi itumia juu ya ofisi ya Attorney General ya ambayo iko kikatiba. So ni kitu ambacho maybe kusummarize, ni kitu ambacho Attorney General sasa inafaa kuje kabisa aseme what is the current position, na tujue pia wakati ambayo hii public seal kwa sababu haitumiki kila sasa, inatumika kwa shughuli mbadala, shughuli very special of it. So ni kitu ambacho kinaweza kuwa challenge, na niseme tu wacha tuangalie how the time will go, but mtu yote ambaye atatumia ile public seal ama ata authorize ile public seal itumike na yeye si Attorney General, then inaweza fungwa.
Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio nalipa, mimi ndio nalipa. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini. Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama huo?